Taifa lianze kupumua hewa ya nafuu baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z, Rais William Ruto amerejelea na ahadi kochokocho. Alipotua kaunti ya Mombasa Alhamisi jioni, Rais Ruto akihutubia halaiki ya watu katika mzunguko wa Changamwe, aliahidi shilingi milioni 800 papo hapo.
Niliahidi wavuvi hapa ya kwamba nitarudi, na kesho nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa pwani.
Na Ijumaa, Rais aliendeleza ziara yake katika kaunti za Kilifi na Mombasa ambapo alitoa ahadi zaidi.
Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya.
Ahadi za rais hazikukomea Mombasa na Kilifi, kwani ziliendelea kupiga mbizi katika kaunti ya Kwale alipozuru Lungalunga, Matuga na Msambweni.
Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kulete pamba kutoka nchi ingine ama tukuze hapa nyumbani? Si hata nyinyi mnataka pesa mfukoni jameni?